Mahakama JSC hapo kesho. Ruto alitangaza kwa hayo kwenye hotuba yake ya kwanza kama rais pindi tu alipoapishwa. Majaji hao sita walifaa kuapishwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na taarifa zaidi.
I, William Samoei Ruto.
Pindi tu baada ya kupokezwa utawala wa urais,
Today, I want to thank God because a village boy has become the president of Kenya.
William Ruto ametangaza kutekeleza baadhi ya ahadi alizotoa wakati wa kampeni. Ruto ametangaza kuwa atawaapisha majaji sita ambao walikuwa wameidhinishwa na idara ya utendakazi wa mahakama kuwaapisha kwa kile alichokitaja kuwa madai ya ufisadi.
To further demonstrate my commitment to the independence of the judiciary, this afternoon I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission. I shall preside over their swearing in so that they can get on with the business of serving the people of Kenya.
Ruto pia amesema kuwa atapiga jeki uhuru wa idara ya mahakama kwa kuitengea shilingi bilioni 3 kila mwaka ili kuimarisha utendakazi wake. Kama ilivyokuwa ahadi yake, Ruto amesema kuwa serikali yake itatilia maanani wafanyabiashara wadogo ili kuzalisha nafasi za ajira nchini.
Decriminalize livelihoods and support people in the informal sector to organize themselves into worthy business entities. This is the essence of the bottom-up economic model, which creates a path for traders and entrepreneurs to build linkages, experience safety, and enjoy security as they go about their enterprises.
Idara ya polisi pia imepokea habari njema, kwani idara hiyo haitaitegemea tena ofisi ya rais kwa ajili ya fedha kama mpango wa kuhakikisha uhuru wa idara hiyo. Kuhusu mtaala wa elimu, buni jopo kazi litakalokusanya maoni kwa washikadau ili kubaini mwelekeo wa mtaala huo.
The implementation of CBC curriculum. Public participation is critical in this matter. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are part of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year.
Mstaafu Rais Kenyatta atasalia na nafasi katika serikali ya Ruto, kwani Ruto amemteua kuwa kiongozi wa amani atakayeshughulikia masuala ya utangamano katika serikali ya Ruto.
I have asked my elder brother, President Uhuru Kenyatta, who has done commendable engagement with those regions, and he has been chairing those discussions on behalf of the people of Kenya. I have committed that the government of Kenya, and myself in particular, will support those initiatives that will be chaired by President Uhuru Kenyatta. And I want to thank you, Your Excellency, for graciously agreeing to support us.
Itakumbukwa kuwa kila alipozuru katika maeneo ya pwani wakati wa kampeni, Ruto aliwaahidi wakazi wa pwani kuwa shughuli zote za bandari ya pwani zitarejeshwa katika maeneo hayo, akitangaza kuwa kuanzia hapo kesho biashara zote zitarejeshwa katika maeneo hayo ili kuwafaidi wakazi.
This afternoon, I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the port of Mombasa, as I made a commitment to Kenyans. This Will restore thousands of jobs in the city of Mombasa.
Ruto pia ameahidi kuunga mkono tume ya uchaguzi ya IEBC. Shadrack Kareria, Look Up TV.
Na baada ya kula kiapo, rais